Na nikasema leo nilikuwa na wasira sana na TRA na watu wa taka wanatunyanyasa mpaka tunapitiliza. Mi mpaka nilishapiganaga na TRA kwa na kitoto cha TRA hivi vitoto hivi vinyoka. Bosi yake akaja akasuluhisha yale mambo, akafunga duka, nikaenda nikafunguliwa, maisha yakaendelea. Nikasema leo pale wakawa naongea, niko kwenye grupu lile la wafanyabiashara kwenye message, mimi nawasikiliza tu kurona, nasema leo nitaenda. Nikaenda mara ya kwanza ile saa 1 nikapigwa na jua sana pale, akawa hajatokea.
Ndio.
Mi nikarudi zangu dukani kuendelea na biashara. Nikasema ngoja nikafungue kwa vile tuna siku 2, ngoja leo nikafungue nipige pige hata bao kidogo, marejesho nini niingize kidogo. Nimefika tu pale dukani, nafungua ofisi, namwambia kijana fungua ofisi. Watu wakaanza kuniambia Sinya, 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 kule kaja, kule kaja, waziri kaja, Kashafika.
Waziri kashafika.
Ah, kasema tena nichukue 4,000 yangu tena niende, nimeshaenda 2,000 karudi 2,000 ende tena 2,000. Haya, nikasema ngoja niende sasa. Mimi unajua watu wananipenda, yaani ni hodari, siogopi kitu, kwenye ukweli nasema, kwenye uongo, kwenye ubaya na siogopagi. Yani nataka ukweli uwepo na ubaya uwepo, tujue. Basi nikafika pale nikachukua pikipiki boda boda nani bajaji nikafika. Ile kufika tu machinga kuniona, kwa vile machinga wengi wananijua mimi niko Kariakoo siku nyingi. Mama, mama, mama. Ah. Nikaa nimekaa na wananisukuma tu, twende twende mama, twende kaongee, twende kaongee. Basi nikamkuta kuna mmoja anaongea pale juu, nikamwangalia, wameshanisogeza mbele. Waziri mkuu akaniona, mama njoo.
Wacha bwana.
Ndio nikaingia sasa kazini kupakua sasa meli yangu.
Umepakua?
Kinyongo kiko hapa bado nimemwomba chemba bado na hamnao wale watu.
Ndio maana umemwomba chemba.